Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya jioni hii njema ambayo Mwenyezi Mungu umewakutanisha watoto wako ili waweze kusikia ujumbe wa neno lako. Ninakuomba Mungu, kile ambacho umekiandaa kwa ajili ya jioni hii ya leo, watoto wako wakipokee, na Mungu uzwa. Yesu nimeomba, amen. Tunaweza kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la madhabahu leo ni siku ya tatu, tunaendelea nalo, na Jumatano iliyopita nilizungumza kuhusiana na kwa nini tujifunze madhabahu, na nikataja sababu 7 kwa nini tujifunze na madhabahu, tujifunze somo la madhabahu, na nikamaliza kwa kuwaambia ya kwamba hata kila binadamu ana madhabahu yake ndani ya mwili wake. Nikaona watu wengine wameangalia madhabahu ndani ya mwili unamaanisha nini, lakini taratibu tunapoendelea kujifunza basi utaelewa madhabahu ni nini. Kwanza, madhabahu ni mahali palipoinuliwa. Ukija hapa kanisani ukiambiwa madhabahu iko wapi, automatic utafahamu iko upande gani, kwa sababu hapa pameinuliwa zaidi kuliko huku kwingine. Kwa hiyo madhabahu ni mahali palipoinuliwa, na ndiyo maana hata Paulo alipokuwa anatembea katika kitabu cha Matendo ya Mitume 17:23, nilipokuwa nikitembea tembea na kupita huko na huko, niliona kwenye madhabahu yenu pameandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Maana yake madhabahu inaonekana, na inaonekana kwa jinsi au kwa mfumo iliyotengenezwa. Kwa hiyo madhabahu ni sehemu iliyoinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya pili, unaposikia madhabahu unaelewa nini? Madhabahu ni machinjioni, sio ile ya pale Meresini. Madhabahu ni machinjioni. Katika lile somo tunalotembea nalo katika kitabu cha Kutoka 20:24, hapo ndipo utakaponitolea dhabihu ya kuteketezwa. Maana yake madhabahu ni machinjioni. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana hapo? Unaposikia mtu anasema madhabahu, kwanza anasema ni sehemu iliyoinuliwa. Hiyo ni maana na ni sahihi. Madhabahuni ni machinjioni. Maana yake madhabahu inafanya kazi ya kuchinja. Tatu, madhabahu ni mahali pa kutolea sadaka. Madhabahu ni mahali pa kutolea sadaka. Tutaendelea kuona hapo mbele. Ukitoa sehemu nyingine sadaka pasipo madhabahu, umetoa mchango, na mchango una nafasi kwenye kanisa, tuna uhitaji. Kwa hiyo wakati zinatamkwa baraka za sadaka na wewe haujatoa madhabahuni, maana yake haikuhusu. Tukianza kuzungumza baraka za michango, fahamu na wewe inakuhusu. Kwa hiyo sikiliza kwa makini, ushike, useme hiyo ni ya kwangu. Ni mahali pa kuabudu. Nitakujilia hapo na nitakubariki. Kwa ni mahali pa kuabudia. Tano, madhabahu ni mahali pa makutano ya miungu na wanadamu. Madhabahu ni mahali pa makutano ya miungu na wanadamu. Hesabu 23 mstari wa kwanza na ule wa tatu. Habari hii hata juzi mmeifundishwa tena ya kuhusu Balaamu na Balaki. Balaamu na Balaki. Balaki akiwa ni mfalme, aliposikia habari za Israeli jinsi ambavyo Mungu anawapigania, akaangalia katika mataifa, akamwona mtu anaitwa Balaamu. Hakuwa Mwisraeli, alikuwa ni mtaifa, lakini alikuwa anafahamu Mungu wa Israeli.
Wakapeleka habari kwa Balaki. Balaki akasema, huyu yawezekana ujumbe huu niliupeleka sikufikiria juu ya njaa alionayo. Kwa hiyo akakusanya zawadi mbalimbali zilizotoka kwa waganga mbalimbali wa taifa lile. Basi wakazipeleka kwa Balaamu. Alipoangalia, kuna haria iko hapo, kuna US dollars zimepangwa hapo, kuna vitu mbalimbali. Akasema, subirini hapo kwanza nikaongea na Mungu tena. Si alishampa jibu jana kwamba usitoe, ngoja niende. Akarukia punda mwendo. Akiwa njiani, malaika wa Bwana akamtokea punda. Punda alivyoona akajua hapa ni kibano kinatokea kwa Bwana wangu, akagoma, akaambia, hii njia tunayokwenda Mungu hayupo, kwa hiyo siendi. Balaamu anasema piga na viboko. Punda anapigwa, siendi, siendi. Sasa Mungu akaona punda kipigo anachopigwa anaweza akauawa, akaamua kufungua macho ya Balaamu. Alipoona akaona, oh, kuna malaika wa Bwana aliyeko mbele. Sasa Mungu alifanya, nenda. Si umetaka kwenda? Nenda. Lakini sema nitakachokuambia useme, usiongeze wala kupunguza. Ndipo ile safari kaendelea. Alipofika pale Balaki akajua ili ulimwengu wa mwili na wa roho viweze kuunganika lazima kuwe na madhabahu. Kwa hiyo akatengeneza madhabahu 7. Na ili madhabahu iweze kufanya kazi lazima sadaka itolewe juu yake. Akatoa madume 7 yenye nguvu ya ng'ombe, akatoa na madume 7 ya kondoo. Haya, hapo tutoe sadaka. Balaamu akamwambia, basi kaa hapo nikazungumze na Mungu. Mungu akamwambia, nilishakwambia hawa watu wamebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ni sehemu ya makutano kati ya miungu na wanadamu. La sita, madhabahu ni makutano ya ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Namba 7, madhabahu ni lango. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema namba 6 ni madhabahu ni makutano ya ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Na nikasema namba 7, madhabahu ni malango. Namba 8, madhabahu ni mahali pa uponyaji wa magonjwa. Samuel wa pili 24:25. Nilizungumza habari hii ya Daudi. Nilizungumza habari hii pale mwanzoni kabisa alipoambiwa nenda ukanitengenezee madhabahu. Madhabahu ilipotengenezwa na ugonjwa ukakoma katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine hayawezi kwenda pasipo kuifuata madhabahu ili iseme kwa ajili ya mtu huyo. Na pia madhabahu si kuponya ugonjwa tu, pia ina uwezo wa kuponya uhai wa mtu. Kasome Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza 1:50. Kuna kijana anaitwa Adonai, ni mtoto wa Daudi. Alipoona baba yake ni mgonjwa, amekuwa mzee, anakaribia kufa, akajitangaza kuwa mfalme. Akachinja na ng'ombe, akafanya sherehe. Makuhani wakamfuata Daudi, ama hivi ni wewe umesema ukifa Adonai awe mfalme baada yako? Akaambia hapana, mrithi wangu ni Suleiman. Imeshakula kwako, kwa sababu madhabahu haijasema juu yako, imesema kwa ajili ya mtu mwingine. Walipomwacha Akakimbilia madhabahuni, akaenda akatulia huko madhabahuni. Sulemani akapelekewa habari kwamba ndugu yako ameng'ang'ana madhabahuni, hatoki. Sulemani akasema basi kamwambie kama niishivyo, hata unywele wake hautaguswa, atakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Maana madhabahu imegeuza ile adhabu ya mtu aliyeasi kuachwa kuwa salama na kuwa hai. Kwa hiyo madhabahu inaachilia uhai. Nakumbuka mzee mmoja alikuwa akienda kwenye mkutano wa Injili, akiombewa anaanguka mapepo. Pepo. Akakaa, akaangalia watoto wake. Kila akianguka kuna mtoto wake mmoja anafanikiwa sana. Kila kuna mtoto wake mmoja anafanikiwa sana. Na akija nyumbani akikuta ndugu zake jinsi ambavyo anawaachia fedha, jinsi ambavyo anawalisha chakula, yaani huwezi kudhani ni mtu mbaya. Yule baba akasema potelea mbali, siku na madhabahu ya ukoo. Akachukua mbuzi. So nataka watoto wangu wote waje. Wakaja. Akachukua mbuzi, akachukua kisu. Unajua utaratibu wa mila, mbuzi hachinjwi, anazibwa mdomo hapo, anapigwa kisu ili damu itoke kwanza. Kwa hiyo akasema sasa mbuzi akafungwa. Akasema hichi kinachonitesa sijajua ni nini, lakini wewe mtoto wangu nakupenda sana, nataka uchukue hichi kisu umpige huyu mbuzi, atakavyokufa na huyo mtu aondoke na huyu mbuzi. Akampa yule mtoto ambaye anamhisi, akamchukua. Akamwambia baba, mimi hapana. Akamwambia kama huna shida yoyote piga kisu. Akamwambia mimi tena mimi nimeokoka. Nimeokoka, nampenda Yesu, sifanyi hivyo vitu. Haufanyi, umefunga safari kutoka Dar es Salaam mpaka hapa, alafu unasema haufanyi, na ulijua naja kufanya nini? Baba, mpe mwingine, kuna huyu anayekaga na wewe hapa nyumbani, huyo ndo anayestahili kupewa. Nimekuchagua wewe, choma. Akaenda akawasha gari akaondoka. Akasema hii mambo mimi sishiriki. Alipoondoka, alipokwenda huko, akaanza kufanya vitu vya ajabu. Akaanza kuuza kila kitu. Akili ikaanza kuvurugika. Akawa kitu cha ajabu, baba yake akapona. Twende madhabahuni. Madhabahu inaachilia uhai na ina uwezo wa kuondoa uhai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hapo, yule kijana alifungiwa ndani, akawa ni kichaa moja kwa moja, ameugua na alishakufa, tulishamzika. Baada ya yeye kuondoka, na baba yake ndio akalala. Mzee akawa ametulia, analetewa ndizi za kuchoma na nyama za kuchoma na maziwa na maparachichi, anakula, maisha yanaenda. Hapambani na mtoto wake wala mtoto hapambani naye, lakini tulishampeleka mahali. Madhabahu ni jukwaa la kutolea amri. Madhabahu ni jukwaa la kutolea amri. Ukisoma Ufunuo 9, Ufunuo Yohana 9:13, 15. Sana wachungaji wazee, wale wazee kweli kweli, wale wazee. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi walishai kwenda kwenye usharika kukuta taarifa ya fedha inasomwa? Ulishai kukuta taarifa ya fedha inasomwa? Ulishai kusikia taarifa ya fedha ikisomwa? Na ulishawahi kuona watu wakiuliza maswali? Si ulishawahi kuona eh? Sasa wale wachungaji wa mwanzo, wazee kabisa, siku ya kusomwa taarifa ya fedha, ataongoza ibada, Akimaliza ataingia ofisini, atavua kanzu na stola, ataweka, atakuja asimame hapa, alafu aanze kusikiliza taarifa ya fedha na atoe majibu akiwa hajavaa nguo za kikuhani, kwa sababu anafahamu kwenye swala la fedha kuna mtu anaweza akamtibua alafu akamsemea baya akiwa amesimama madhabahuni. Maana yake ni madhabahu imesema, madhabahu itashughulika naye. Na mchungaji mwenye hekima anatokea, anaondoka, kama tukipishana iwe ni mimi na yeye, lakini si madhabahu ipambane naye, kwa sababu itamshughulikia sawa sawa. Kwa hiyo madhabahu ni mahali pa kufanyia hukumu. Maamuzi hufanyika katika madhabahu. Na ukiona kuhani wa madhabahu anazungumza madhabahuni kama anavyozungumza ofisini, hovyo hovyo tu, ufahamu na mambo ya eneo hiyo yatakwenda hovyo hovyo, kwa sababu ameiruhusu madhabahu iende na mazungumzo anayoyataka yeye, lakini sio anayoyataka Mungu aliye juu. Samueli wa kwanza 7:17. Kisha alikuwa akirudi Rama, maana ndiko ilikokuwa nyumba yake, nako ndiko alikowaamua Waisraeli, na huko akamjengea Bwana madhabahu. Kwa hiyo madhabahu ni sehemu ya hukumu, na hukumu hiyo ni maamuzi, na pia ni hukumu kwa wanaodhulumiana. Ni hukumu kwa wanaodhulumiana. Hapa nipite haraka kidogo kwa wanaodhulumiana, sababu tutakuja kulizungumza zaidi mbele tunapokuja kujifunza habari za kujenga madhabahu ya Mungu aliye hai. Mambo ya Nyakati wa Pili 6:23, 22, 23. Mambo ya Nyakati wa Pili 6:22, 23. Pale ni Suleimani amejenga hekalu na analiambia hekalu lifanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kusoma ule mstari wa 22 na 23, wakija hao waliodhulumiana, wewe Mungu ukasimame na ukatende haki katikati yao. Mtu ambaye amepitishwa kwenye dhuluma na akaangalia hela alionayo mfukoni haiwezi kumtetea, akaangalia watu walio nyuma yake hawana nguvu ya kumtetea, hakati tamaa, anakuja madhabahuni anasema, Mungu, wewe uliyenipa nafasi ya kukanyaga madhabahu hii, unaweza kuzungumza kwa niaba yangu. Ninakuachia Mungu ukaamue kesi hii. Na kama madhabahu hiyo imesemeshwa iwe hakimu wa kesi, mara moja inaingia kazini, inaanza kuishughulikia hiyo kesi. Sasa Mwalimu D, Bwana Yesu asifiwe, unajua kile kiwanja chako sasa tunaona tu, unajua huku duniani mambo tunaona tu tukurudishie tu, maisha yaendelee. Na wewe unapokea kwa unyenyekevu, nasema Mungu umenirudishia haki yangu. Unarudi madhabahuni, madhabahu, ninakushukuru, kesi ya kwanza umeimaliza, unatiki. Kama kuna nyingine, ambia Mungu, na hii tena, hii ya kwanza imeisha. Unaondoka. Madhabahu ni sehemu ya kutoa hukumu kwa waliodhulumiana. Pia ni mapigo dhidi ya waliomwacha Mungu. Mapigo kwa waliomwacha Mungu. Amos 9 ule mstari wa kwanza. Amos 9, na jinsi gani ambavyo mapigo yanaachiliwa. Na pia tunaposema ni mahali panapofanyikia hukumu, ni sehemu ya kuwaadhibu wanaokiuka taratibu za Mungu. Hapa mtu anaitwa Uzia. Kuna mtu anaitwa Uzia hapa. Nenda kasome Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 26 mstari wa 19. Uzia alikuwa ni mfalme Wa Yuda. Na akiwa mfalme wa Yuda, Mungu alimfanikisha sana katika Yuda. Kiburi kikainuka ndani yake kwa sababu amefanikiwa sana kuliko Israeli. Akaenda akasema, oh, hata mimi ninaweza kuingia madhabahuni. Kwani madhabahu ni ya nini? Akaingia madhabahuni, akachukua kiberiti, anawasha mshumaa. Si madhabahu inaingiliwa na kila mtu. Aliposhika anataka kuwasha, makuhani wakaelewa mfalme wetu ameingia kanisani na anakwenda kufanya kitu ambacho si sehemu yake. Wakakimbia haraka, wakasema, mfalme wetu usifanye unachofanya, sababu hii sio sehemu yako. Akawaangalia, na yule kuhani aliambatana na makuhani wengine wengi ili kumzuia mfalme. Sababu alifikiri sauti ya kuhani mmoja, wakaenda wengi, usifanye hivyo. Mfalme akawaangalia akacheka. Akawasha uvumba madhabahuni, kwamba kama kazi hiyo anaweza kuifanya Mamuya, anaweza kuifanya Mariki, kwani mimi nisiweze? Akafanya. Alipofanya saa hiyo hiyo, makuhani wakashtuka, akamwangalia, ghafla akawa mkoma pale pale. Na alipoondoka mpaka anakufa alibaki na ukoma wake. Ni mfalme ana ukoma, na kwa taratibu za Kiyahudi unatengwa, kwa hiyo amefungiwa ndani peke yake, hamna hata mlinzi, na ni mfalme, usubiri kufa, kwa sababu umeleta mchezo na madhabahu. Madhabahu ni mahali pa ushirika. Hiyo ni 11. Madhabahu ni mahali pa ushirika. Hapa niseme Kumbukumbu la Torati 12, 13, 14. Kumbukumbu la Torati 12, 13, 14. Hapa ndio inapozungumza ya kwamba si kila mahali unaweza kutoa sadaka yako. Ni pale alipopachagua Mungu kuitolea sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu umekuwa na watoto alafu wakakudharau na kukusemea mabaya, na ndio wako kidato cha 5 kwenda cha 6, ukakasirika, ukasema siwalipii ada tena. Hasara ni ya nani? Siwalipii tena, wameniuti. Yaani mimi nimepambana hivyo, nimejinyima sijala, nimekula sijui mchicha peke yake, nimekuwa kama sungura, nimefanya hivi, wanaanza kunidharau mimi, na sifanyi. Usifanye uone. Na wao watarelax. Ni sawa, haujawe nao watarelax. Lakini hasara inakuja kwako. Maana yake kama umechaguliwa kutumikia watoto wako, utawatumikia. Hata kama wamefanya mabaya, wamefanya, utawatumikia. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeambiwa wewe utatumika kwenye madhabahu ya Himo, haijalishi ni kuhani gani amesimama hapo, utaitumikia madhabahu. Sababu madhabahu yenu ikiwa dhaifu, madhabahu nyingine itanyanyuka na itawaendesha inavyotaka, na mtakwenda hivyo hivyo tu. Mtaona ikiwapeleka huko mnakwenda, kwa nini? Mmeamua kuififisha nguvu madhabahu yenu wenyewe. Yeah. Wakati tunahubiri Injili miaka hiyo, kabla hatujaenda hata ya wainjilisti, vijana wadogo, hebu njoo, njoo kijana, wewe njoo. Tulikuwa tunahubiri Injili mahali, alafu mtumishi mmoja akaongea vibaya sana, akasema hatuwataki hapa. Alafu mwenyekiti wa uamsho akaenda akamshika kwa hasira namna hii, ni mchungaji. Akasogea naye pembeni, akamwambia, mchungaji, nataka nikwambie, Mungu akikutapika hata matapishi yako mbwa hataweza kula, lakini asije kwako kwa jina la Yesu.
Alipomwambia namna hiyo, mchungaji akasema, hawa vijana wajinga kweli, hawa vijana wadogo namna hii. Watu wanalala chini ya madhabahu wanalia. Wanamlilia Mwana Mungu. Wewe ni Mungu ambaye tunafahamu umesimama vizazi na vizazi ukiwatetea na kuwapigania. Hakuna anayeweza kuzuia kazi yako katika eneo letu. Tunataka Mungu ujidhihirishe. Ule mwezi haukuisha, habari ya ule mchungaji ikawa imesahaulika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo nguvu iliyoko madhabahuni. Madhabahu ni mahali pa maagano. Ni mahali pa maagano. Mnaweza mkaahidiana huko nje. Mnaweza mkawekeana ahadi huko nje. Mkaja hapa mkaweka maagano, madhabahu inatia muhuri. Na kila mtakachofanya madhabahu itawafuatilia, kwa sababu mmeweka maagano madhabahuni. Itawafuata popote mtakapokwenda. Maana yake mmoja kati ya ninyi mlioweka agano akikengeuka, kibano kinafuatana na wewe ambaye umeweka naye agano. Okay. Ndio maana wachungaji, ile crew inayobarikiwa pamoja kuwa wachungaji, ukisikia kuna mwenzako ameharibu, haufanyi haraka kutangaza na kuzungumza huko ameharibu. Unafunga safari haraka, unakwenda kumwambia ndugu yangu, tulisoma pamoja, tulibarikiwa pamoja, kama ni ndafu tulikula pamoja, inakuwaje haya ninayoyasikia? Na hata ukizungumza unazungumza kwa ukali. Hii umekosea, tengeneza. Unachokifanya ni kwamba aliye na kosa usipomuonya damu yake itadaiwa kwako, lakini ukimwonya na damu yake iwe juu ya kichwa, wewe unakwenda kutimiza. Waulize watu wenye umri hapa, hata ile kipaimara kwa wale waliobarikiwa kule milimani kulikuwa kuna ngao. Mnapangwa kwamba wanne watano nyie ni ngao moja. Na katika ile sherehe siku 4 mtasherehekea, mtaanza kula nyumba hii, mfuate hii hapa, mfuate nyingine na nyingine, na kila siku unavaa nguo mpya. Yaani zamani ilikuwa raha. Kila siku, siku 4 5 unavaa nguo mpya tu kila siku. Kila siku. Na imekuwa ikiendelea. Ukiwaangalia wale waliotengenezwa kwenye ngao, jambo likimtokea mmoja wapo wanaumia wote, kama vile walizaliwa pamoja. Maana yake kuna agano liliwekwa pamoja madhabahuni, na madhabahu inafuatilia lile agano. Kuna mwenzenu ameharibu, kuna mwenzenu amevuruga, nendeni mkatengeneze. Kuna watu wengine walikuwa hawajafanikiwa kabisa kwenye maisha yao na kwa wamejikatia tamaa, lakini ghafla unaona yule uliyebarikiwa naye anakuja anakupa fungu. Anaambia bwana, nakumbuka bwana, yani pale kwenu zile yale machalari mama yako alikuwa yani ni fresh, hey, yani nimebarikiwa sana. Unaona anakupiga 500,000 pa, na ndio mtaji uliokuwa unahitaji kwa ajili ya biashara. Unashangaa unanyoka unakwenda. Ni nini? Ni madhabahu imemwagiza akailete hiyo 500,000 ya mtaji ili ukafanye biashara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ni mahali pa maagano, na pia madhabahu ni mahali pa kupata mafunuo. Ni mahali pa kupata mafunuo. Ndio mwana Balaamu, madhabahu ilipotolewa masaa, ngoja nimsikilize Mungu atakachosema. Maana anasubiri mafunuo kutoka madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hebu mwangalie jirani yako kwamba tuko darasani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, nimalizie hapa kwa leo. Somo hili linaona kama linataka kuwa refu kuliko siku tulizonazo. Kuliko siku tulizonazo. Labda tutaendelea zaidi baada ya kumaliza kipindi hiki. Sababu somo niloliandaa lina peji 23 na sasa hivi niko kwenye peji ya 6 katika kufundisha. Ya 14, madhabahu ni nini? Madhabahu ni ofisi ya kufanyia kazi. Madhabahu ni ofisi ya kufanyia kazi. Nataka nikwambie hivi, katika ile kazi unayoifanya, madhabahu aliyoisimamisha bosi wako ndio unayoitumikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi kuona mtu anaenda kazini ni mtu mwema anarudi kwa kichaa? Yaani ameshafyetuka, alikuwa hanywi pombe, alikuwa sio mzinzi. Akiingia tu unaona tayari miguu inawasha kitembezi, koo linakauka kila sekunde. Na vile vingine vinaita njoo njoo, upande wa mashariki magharibi, njooni haraka, kuna waka moto. Nini kimetokea? Madhabahu imemtawala. Ndio maana tunawaambia Wakristo, mkiingia ofisini, ingieni kwa jina la Yesu, iteni damu ya Yesu. Zunguka. Unajua ni kitu kirahisi sana. Unajua mimi nikiingia kwenye haisi kama haina watu, ninaanzaga atakayekaa hapa akutane na nguvu za Mungu, atakayekaa hapa akutane na nguvu. Wakiniangalia wanafikiri na test city ipi ya kukaa, ipi yenye uimara wa mimi kukaa. Alafu napeka pale ninapokaa, ninakaa ninatulia, ninaanza kuangalia. Wakiingia hapo, hata kama sijavaa kichungaji, wanaanza kujadili masuala ya Biblia. Nasema ile safari imeanza. Na unaingia ofisini, unajua bosi, unajua hii ofisi yani ni chafu, ni chafu. Damu ya Yesu natakasa kwa damu ya Yesu. Yani ninamfanya kazi anayejua kufanya usafi, anajituma jamani, sio anajituma, anajua kama madhabahu yenye nguvu ndio itakayetawala mahali hapa, na mimi ndio ninayemwabudu Mungu wa kweli, ninafahamu, siamini mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo ninatakasa kwa damu ya Yesu, natakasa kwa damu ya Yesu, ninagusa. Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa bosi anakwambia, unajua sasa wewe naona unaweza wenzako wanakusikiliza sana. Wanakusikiliza sana. Kwa hiyo hebu uwe supervisor wao, uwe unawasaidia. Wajifunze kwako. Yaani wewe uko smart, wajifunze kwako. Nasema sasa madhabahu yangu imeanza kufanya kazi. Anaambia sawa bosi, nitalifanya kwa uaminifu. Unakimbilia kwenye madhabahu ya Mungu, ama Mungu, ninakushukuru hata kazini nilipoliita jina lako, wewe Mungu uliitika, ukanitetea, na wewe Mungu na wale wa ofisi wote watakujua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ni ofisi ya kufanyia kazi. Unaweza ukawamonita watu wote waliokuzunguka kwa kupitia madhabahu yako, lakini kwa kupitia mdomo wako utashindwa. Kwa kupitia madhabahu, hata ukaona umeenda mahali ukapata kibali, ni madhabahu imekupa kibali. Jifunze kuwa mnyenyekevu. Tusimame. Tusimame. Asante Mwenyezi Mungu kwa kuwa Mungu umekusudia jambo jipya kwa maisha yetu. Tunakushukuru kwa kuwa tumetambua madhabahu ni sehemu ambayo unaziachilia nguvu zako. Tumetambua sehemu ambayo Baba Mikone unakutana na watoto wako, unakwenda kuziachilia baraka Baba katika jina la Yesu Kristo. Jinsi ambavyo umeruhusu somo hili lipite kwa wakati huu, jinsi ambavyo umeruhusu somo hili lipite kwa wakati huu, na kama Baba katika jina la Yesu Kristo, Wale ukaachilie roho ya usikivu, wale ukaachilie roho ya usikivu katikati ya watoto wako, wale ukaachilie roho ya usikivu, wale ukawavushe hatua nyingine tena, wale ukawavushe katika hatua nyingine tena. Na wewe Mungu umekusudia jambo, wewe Mungu umekusudia jambo kwa ajili ya usharika wetu wa Himo na viunga vyake vyote, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ee Mungu, sauti za wanao ukazisikie, sauti za wanao ukazisikilize, ila wanavyoliitia jina lako, yale ambayo wanahitaji ukayatende kwa ajili yao. Ee Mungu ukawatendee, Ee Mungu ukawatendee. Kila mmoja aende akaone nguvu zako, kila mmoja aende akauone uweza wako. Ajue Mungu hukumleta duniani kwa bahati mbaya, hukumleta duniani kwa bahati mbaya, bali ulikuwa na makusudi maalum kabisa. Haukumleta Himo kwa bahati mbaya, ulikuwa na makusudi maalum kabisa. Ee Mwenyezi Mungu, kila mmoja nena kainue kusudi, na kainue kusudi, kamfungulie kipawa chake, kamfungulie karama yake, aende akasimame, akakutumikie, akalitumikie kusudi lililo jema katika jina la Yesu Kristo. Asante Mwenyezi Mungu, asante Mwenyezi Mungu kwa kuwa unasikia. Asante Mwenyezi Mungu kwa kuwa unakwenda kutenda, unakwenda kuwavusha watoto wako kwenda hatua nyingine katika jina la Yesu Kristo.